Kwa majina naitwa Frank Chambo, afisa ustawishaji programu ya kijani TFS makao makuu ya kanda kaskazini. Hapa tuko kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na eneo hili la Wizara ya Maliasili na Utalii tunahusisha sehemu kuu zifuatazo: upande wa miti kwa maana ya utunzaji wa mazingira, ambayo hii inalenga programu ya Dodoma ya Kijani na programu zingine za upandaji wa miti. Alafu tunakuja uzalishaji wa asali kupitia beekeeping. Alafu tunakuja mazao ya misitu kutoka kwenye misitu yetu ya viwanda, na shughuli nyingine ni pamoja na wadau ambao tunao kama mnavyoona kule. Sasa ningependa nijikite zaidi kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira nchini. Wakala wa Huduma ya Misitu kwa kushirikiana na Jiji la Dodoma limeandaa ushirikiano wa utunzaji wa mazingira katika Jiji la Dodoma na kuunda programu inayoitwa Dodoma ya Kijani. Programu hii iliasisiwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2017. Jukumu hili tulikuja kulichukua TFS pamoja na wenzetu wa jiji kuhakikisha kwamba mazingira ya Dodoma ambayo yalikuwa yamekumbwa na uharibifu mkubwa wa mazingira na changamoto nyingine nyingi tu za kimazingira ambazo zilikuwa zinapelekea hata afya za wananchi kuwa mbovu kutokana na matatizo ya macho yanayosababishwa na wingi wa vumbi na upepo mkali, kwa sababu hakukuwa na wind barrier na vivuli vya kutosha. Kwa hiyo mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza hiyo, tulianza mara moja zoezi la upandaji miti katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni maeneo ya wazi, ukanda wa kijani, kwenye makazi ya wananchi na kwenye mashamba. Katika zoezi hili tulihakikisha kwamba taratibu mpya za upandaji, mbinu mpya za upandaji zinafanyika, kwa sababu hapo awali tuliona kulikuwa na failure kubwa ukilinganisha na sasa. Kwa hiyo tulimprove strategy za upandaji, hasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashimo ya kutosha, na vile vile baada ya kuangalia sehemu kubwa ya udongo wa Dodoma tulivyouona, texture na structure yake ilikuwa ni hafifu kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tuliimprove kwa kuongeza samadi, na pale ambapo mvua zimekuwa haba tulihakikisha kwamba tunamwagilia. Tumefanikiwa kufikia asilimia 88 hadi 90. Yaani kama unapanda miti 100, miti 88 mpaka 90 ina survive. Tumeplani kwamba ingalao tufikie 30% ya green, yani green percent tufikie 30%. Sasa tutaifikiaje? Lazima tuongeze wigo kuwashirikisha wananchi na taasisi zingine kwamba zote tunashirikiana kwa pamoja ili kufikia lengo hilo kwa kupanda miti, kupanda majani na flowers.